Episode of the second Wednesday of 2025, ladies and gentlemen. Wapi bado ni New Year. New Year inashikanga mpaka wapi? Valentine's.
Ngoja.
Until Valentine's ifike ni New Year.
Valentine's inakuanga another episode.
Lakini ni stress. Especially to anyway. Well, ladies and gentlemen, karibuni sana. This is Kenya's number one talk show, Dr. Ofweneke Tonight. My name is the Eagle himself. Dr. Ofweneke is my name. Alongside Kenya's number one, Kenya's number one energy God. That is DJ Slice. Wapi kelele?
DJ Slice, DJ Slice.
Asante sana. And how can I forget my in-house audience? Make some noise. This has been such an eventful week. A lot of things have been happening this week. And of course, ladies and gentlemen, guess who's back? Guess who's back? Guess who's back? But before we tell you who is back, ladies and gentlemen, tonight we'll be hosting the legendary, after 20 years in the industry, ladies and gentlemen, today we'll be hosting the one and only P-Unit. Yep. Now P-Unit will be holding a 20-year anniversary concert on the 8th of February, yes, live at the Mass House from 3 in the afternoon. And tonight we'll be on the show just talking about the journey, where P-Unit started, where they have been, and what is the plan and what's the future and what is going to be going down on that same day. So P-Unit are going to be live on Dr. Ofweneke Tonight. I tell you, this is where the fun is. This is where the fun lives. But before we get there, ladies and gentlemen, let's get into the trending stories of the week. Remember, you can call me, text me, WhatsApp me, video call me, call me in the studio, whatever you want. The phone number is going to be appearing right there on the screen. And you can actually follow us, of course, at TV47KE, at DJ_Slice, or at Dr. Ofweneke. Talk to us, where are you enjoying the show? Are you ready for the show, ladies and gentlemen? Yep. Now, sijui kama nianze Kenya. Wacha nianze home. Wacha tuanze nyumbani. Zile vitu zimekuwa zikitrend. And by the way, whether you tell me, nipatie full focus, full focus, full body focus. Full body focus, please, on the camera. Yes, whether you tell me I am looking good or not, I don't care.
Yes.
Nilitoka nyumbani nikajiangalia kwa kioo nikajua basi.
Ukasema you are smart.
Nikiangalia hapa kote kwa studio, niekeni full nini bwana? Naweza waroka kwa hii studio. Tagi mchezo. Yes, weka hiyo si full. Full. Mnaniweka na mnanifunga hapa na lower third. Yes, kutoka juu mpaka chini. Nimeangalia hii studio, nobody is as handsome as me.
Hey.
Bure kabisa.
Hey, my friend.
Chase.
Sawa mdosi.
Chase.
Sawa, shazi sana.
Hey, lazima useme mdosi, lazima useme mdosi. So yeah, na nakwambia, unajua siku hizi, nimeambia siku hizi machali lazima mwanze kuuliza mademu, what are you bringing on the table? Mimi imagine kama niko hivi na niko single, sasa dem, lazima dem ajiulize, ni nini unakuja kuongeza? What are you bringing on the table?
On the table.
Hey, what are you bringing on the what? Na wanaume mnauliza, unaleta nini?
On the table.
Kama ni nyash, hata kuku iko na.
Ndakula kisasundi.
Na mimi sijaguza Vera Sidika mimi. I have not touched. So ladies and gentlemen, of course, let's get to the trending stories of the week. Wacha tuanze na chini, tukirudi juu. So three cabinet secretaries walikuwa sworn in this week. And one of them is a very good friend of mine, Honorable Kabogo. And of course, Sosa Jibiri amerudi. Wapi makofi ya Sosa Jibiri? Sosa Jibiri amerudi. And then we have Honorable Lee Kinyanjui, who of course is the immediate former governor to Nakuru County. And then William Kabogo was, of course, was the first governor of Kiambu County. And then Mutahi Kagwe, who was in the past government, Uhuru Kenyatta's government, where he was the minister for health, and who predominantly held the Minister of Health during a very tough time during the COVID. And is very much well remembered for the Sosajibiri, the infections. And if you don't deal with this pandemic, what did he say?
If you deal with it, if you
Sasa nilikwambia utoe hizi miwani. Nilikwambia utoe hizi vitu umevaa. Ni hizi vitu umevaa.
Ni hizi vitu umevaa. Na nakwambia slice.
Is it Ngoja? Let me frame it.
Slice. Kwanza wachana na Mutahi Kagwe. Hizi vitu umevaa leo.
Nakuona.
Mimi sijasema unakaa grasshopper, lakini hizi vitu umevaa. Unajua nimerealize January ndo watu jaribu kuchange vile wanakaa ndo landlord asiwakumbuke. Bado atajua ni wewe tu. Kama hujalipa rent, lipa rent. Unajaribu kuconfuse landlord hapo. So the most interesting thing that has been trending after the newly sworn in cabinet secretaries was Kabogo's hairstyle. Na ebu nieke hiyo picture ya Mheshimiwa Kabogo specifically. Hii hairstyle yake ndio imekuwa kitrend. Nieke split screen nionekane pia mimi. Hii ndio imekuwa kitrend.
No, you are mentioned somewhere.
Where?
Somewhere.
By who?
Ask the Auntie Mado.
Slice, nataka uapply wisdom.
Ngoja.
Slice, nataka ukuwe very smart.
Okay, sawa.
Hiyo barabara unateremka, nataka usikue mtu mpumbavu mpumbavu, mtu mshebedu, unaongea tu. Hiyo barabara unachukua na kuona. Na mimi sitakushikilia.
I'm sorry, my boss.
Unaget? Alafu unajua sasa hii live audience wanakusupport. Wanakuteremsha tu, wanakuona tu ukiteremka.
Uteremuke tu.
Weenda tu, weenda tu, weenda. So wewe teremka, endelea. So you are saying. But think, leo ndo siku ya kujua kama wazazi wako walizaa mtu ako na akili.
Ay, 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 ay.
Usiseme mimi sikukuona.
Nimenyamaza bosi.
You better.
Yes.
You better close that mouth of yours. Close that mouth. So congratulations to the new cabinet secretaries. But Mheshimiwa William Kabogo actually said, as he takes up the information and IC docket, stroke ministry, he actually said that the government has the power to kuchukua simu yako wailock. Usiweza kuingia TikTok, usiingie Instagram, usiingie OnlyFans. Lakini ningependa Mheshimiwa Kabogo, hawa vijana wa hostels, macomrades waachiwe OnlyFans.
Wafanye tu kazi yao.
Hawezi afford sasa, acha tu. Hawa wasichana wamekuwa expensive, acha waachiwe hiyo hadi nini. So that is what happened. Then number two, TikTok actually went down for around 24 hours in the United States of America.
Yes.
Now, it's because the Senate of the United States walikaa chini wakadecide they're going to close down TikTok because of violation of values and ethics and security matters.
The TikTok.
Then Trump akaingia akawarudishia. So in fact walisema tu, thanks for your patience and support as a result of President Trump's efforts. TikTok is back in the US. You can continue to create, share, and discover all the things you love on TikTok. What pissed me off ni
Wewe kwanza.
Kwa so. Simu so. Hii ni TV.
denyu ni nini?
Ah, huyu mtu ananifuata sana bwana.
Mbona mnanikulanga kichwa by the way?
Hapana.
Wacha nikwambie, nikiangalia haki ya Mungu, nikiangalia contract yangu ya Cape Media as a radio presenter, as a TV presenter, as a head of corporate affairs in events.
Akiangalia contract yake, akiangalia contract yake. Akiangalia contract yake as a head of communication, head of CEO, asikupate kwa hiyo contract.
Wewe ndio usipatikane.
So shida yenu kwa ni nini?
Tumekujia hiyo mambo ya TikTok.
Mimi nimekujia mambo ya communication.
Communication ya nini?
Tunajua, unajua ministry.
Unataka communicate nini kimbi kimbi? Kwanza ulikuwa wapi last week? Na huyu asipokuwa wewe unafuata, ulikuwa wapi?
Wacha nikwambie Ofweneke.
Kimbi kimbi.
Nilipata biashara ya kusafirisha samaki.
Ona, anadanganya.
Unajua
Anadanganya juu wewe ulikuwa wapi?
Hadi
Wewe ulikuwa wapi?
Ofweneke, unajua huyu jamaa ana aibu kama kunguni. Kunguni ikiwa kwa nyumba, wakati una watch TV amekaa kando ya TV mna watch na yeye. Wacha mgeni aingie kwa hiyo nyumba ndio unakaona kama tokelezea. Unakaona huyu jamaa ana aibu hata kidogo. Na ukitaka kujua hana aibu ofu. Ukitaka kujua hana aibu.
Umeita miguu na kunguni.
Wacha ni hapana, hapana.
Wacha niwaambie ukweli.
Miguna, defend yourself, defend yourself.
Wacha niseme nitoke. Wacha niseme nitoke.
Why are you Let me tell you, Mr.
Defend yourself.
Dr. Ofweneke. Kimbi Kimbi alipatana kwa nyumba ya Gine. Niseme ama niseme?
Ya umera ingine
No, alikuwa wapi? No, alikuwa wapi? Alikuwa wapi?
Niseme.
Alikuwa wapi?
tulikuwa tunafanya ibada.
Nilipe kwanza. Wacha ona anadanganya.
Ibada gani?
Sasa Happy New Year. Happy New Year.
Sasa ndio umejua ni Happy New Year kwao. Wamekuwa hapa the whole time. Sasa nimekumbuka ni Happy New Year.
Mimi ni Kenya.
Usafirishe samaki, upatikane kwa nyumba ya wenyewe na Saila.
Si ati nyumba ya wenyewe.
Aliwekwa, yeye ndiye aliwekwa.
Unajua huko nyumbani kwetu wakati msichana anafiwa
Sema ukweli, sema ukweli, niko hapa.
Ehe.
na mtu anabakingi na Yesu.
Ehe.
Na Yesu, yeye ndio Yesu.
Ehe.
Wakati mzee anazikwa wanasema tumekuacha na nani?
Na Yesu.
Mnamwacha na nani?
Na Yesu.
Na kama Yesu ako mbinguni na sisi tuko duniani, shughuli ni akina nani?
Ah. Let's appreciate Miguna and Kimbi Kimbi. Tulikuwa wapi?
Unajua nacheka kwa nini? Unajua nacheka kwa nini? Hii ni maajabu.
Mambo haya si mageni. We. Huyo bibi ambaye alikuwa inherited na Kimbi Kimbi. Sasa mtu una inheritiwa na mtu ana pesa. Mimi sijaelewa hii inheritance, sijaielewa.
Huyu hana kitu.
Uwache bwana yako ni maskini akufe, bado una inheritiwa na mtu maskini.
Bado unaheritwa na mtu.
I have never understood this inheritance thing.
But it happens.
So una inherit mpaka umaskini.
Ask Kimbi Kimbi.
Kimbi Kimbi mwenyewe anajitafuta.
Ati
Mtu mwenye mpaka kunguni zimeshikana zimwaibishe.
anajitafuta.
Alafu sasa angalie mtu anatembea na yeye. Miguna mwenyewe hata hajijui kama ni Mkenya, ni Canada, hajijui.
Ama ni
Yeye kazi yake ni uongo.
anazurura tu.
Ni uongo. You know, nili expect between Kimbi Kimbi na Miguna kuna mmoja kuna akili. But nimekumbuka, nimerealize sasa
Miguna ni same na Kimbi Kimbi.
akili ni vile tu mmoja iko na kizungu.
Ingine iko na Kiswahili.
L. Lakini
Wamejirani.
Akili ni mimi, mwenye ana ni yeye.
Niko na mimi ni niko na
Kwa akili ni mimi.
Kieni. Nataka mtu wa ujinga hapa sawa.
Ndio nasema kwa akili ni mimi.
Sina time.
Kwa ujinga tumuachie.
Mko na mabibi?
Before alikuwa sahi uchumi
Na wewe?
niko na sijui bado niko ile sasa ni inaitwaje?
hauna bibi. Ule anaitwa jina peleka.
Ametepeleka mimi.
Peleka ni nani?
Amepelekwa.
Alipelekewa bibi.
Unajua kwa Kijaluo inaitwa Jateru. Kwa Kiswahili mtu akupeleka.
Mtu wa kupeleka
Kwa English the forwarding.
inherit.
Hiyo ni kwa English. Unajua mara tutoke hapa.
Tokeni hapa.
Tutoke hapa.
Sina time yao. In fact, hebu rudini hapa mang'ombe hizi.
Umewaita aje?
Rudini hapa.
This daktari.
Kuwe mbele.
Daktari Miguna.
Wacha nikuwe mbele.
Daktari Miguna.
Na kifagio kwa siku hizo ufagiange hapa.
Wewe ulipeleka kifagio wapi?
Kwa kibia hiyo si upatia ule mama.
Ai.
Umesahau.
We. Badala kupatia mwanamke pesa unampatia kifagio.
Kifagio fagia.
Unajua Ofweneke. Wacha nijielezee kama I have a right.
Dokta, wacha nikwambie, unajua huu rafiki yangu ako na ugonjwa gine inaitwa periplaneta enthusiasto. Sasa hiyo ugonjwa sasa ndio alitoka kwa ule mama. Sasa ndio tunajaribu kuangalia akili kama iko sawa.
Mpaka ulimpatia ugonjwa.
Dr. Ofweneke. Dr. Ofweneke.
Sikiza kwanza.
Kitu moja wacha niseme tu.
Ni nini?
Unajua huyu jamaa venye mnamuona sio mzee sana.
Sio huyu jamaa profesa.
Haya profesa.
Use professor.
Unajua rika yake yote. Rika yake yote tunawajua.
Nani?
Hawana meno. Yake. Ofu yake amesika na bolgam. Fungua mdomo tuone. Fungua mdomo.
Yangu ama yako?
Yako.
Tuanze na yako kwanza wewe.
Kujeni hapa mimi sijamalizana nyinyi. So now, 2 days ago, Donald J.
Yes.
Trump comes back to the White House as the 47th president of the United States of America.
Yes.
In it. Na walisema hatarudi because alijipata na mascandal. Oh, sijui alifanyia nini wasichana. Oh, sijui alifanya nini. Hiyo ni ya TikTok, tuko kwa inauguration ya yeye.
Yeah.
So alifanyia mavitu mingi wakasema oh hatarudi. All right?
Yes.
But now Donald Trump is back at the parliament.
Yes.
But before we get to his official swearing in, something very significant happened, right? Niweke hiyo video ya Obama. Haya. For the first time, Barack Obama arrives at an inauguration or at a public function without the wife, First Lady Michelle Obama. And this was very significant, all right? Aliingia hapa kwa inauguration akiwa solo. And this is because, wacha niwapatie chai. Niweke kwa kamera, niwekeni split ya ndo na nini vizuri. This hii ndio chai inatembea US.
US.
All right? Chai inatembea US ni kwamba Barack Obama and Michelle Obama could actually be divorcing.
Huh?
All right? And it's because Barack Obama has been caught cheating with a lady called, wale mnaowatchingi movies, there's a lady called Jennifer Aniston.
Hi, cheating.
Jennifer Aniston is a very top actress in the United States of America, in Hollywood. All right? So inasemekana of late hawaonani, hawako kwa hawaonani hata kwa matanga ya Jimmy Carter, the president, bado Barack alikuwa so.
Solo.
And I just stood there and it just hit my mind. Huyu Barack Obama huyu ni mkabila gani?
Mjaluo.
Jaluo. Jaluo.
Chetu.
Jaluo.
Mjaluo.
Kwanza kimbi kimbi. Unajua kwa kina Barack Obama iko hapa sasa, ukitembea kidogo hivi unafika kwetu. Sasa
Kwetu sasa.
Sasa Barack Obama na penye anaishi na him cheating inapatana wapi?
unajua wakati Asa haja cheat, we don't cheat. In Luos we don't cheat.
Defend Luo men because
Yes.
Yeah.
Luo men are literally cheating home and away.
Au.
Wait,
Nice one. Home and away.
wait, wait first. You know, Luos, we are the most romantic people in the world of Kenya. Let me use the word.
At this point in the world, sasa.
So ladies, we have graduated from Kenya to the world. So maybe aqua family, you know, we use tongues, terms and languages.
We nyamaza. Uko kwa live broadcast. Hapa si Jacaranda. Kitu ya kwanza, Dr. Ofweneke.
Yes.
Luo with one woman is not a Luo.
Hey, it's not a Luo.
Ah.
It is like a motoka gari with one eye.
Eh. Ah.
Unaenda Mai Mahiu. Imagine hii ni barabara unaelekea Mai Mahiu. Gari iko na taa moja hivi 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 inaenda. Utafika.
Utafika.
Hebu rudia tena. And a Luo with one woman.
With one woman.
Yes. Hey.
Ni kama mtu ako na macho moja ama ni kama gari iko na macho di.
Hey. In fact, that one is a taboo in our culture. Luo man marrying one wife, she will be arrested, my friend.
Na ukiwa na bibi mmoja kwa Wajaluo ni kama uko na ni kama uko haya tuanze.
Hey, she will be arrested. Eh.
Miguna Mungula kuna bibi wangapi?
For once we are supporting each other.
Watatu.
Watatu, wawili wako Canada, Uganda na Tanzania.
Now, Tanzania, Kenya, iko na concubine.
Haya, kuja kwa ngane Akukudenja.
Akukudenja. Yes, 1,000.
Alikuwa na wangapi? 148.
Eh.
Huyo ni Akukudenja.
In fact,
Eh.
Haya, tulia kidogo.
Solomon the was a Luo.
Hey.
Iko na ukoo ya Luo.
Alafu tena unajua mimi venye unaniona hivi, wisdom yenye nimepewa na suku mama yangu na Solomon walichezana.
Eh. Ah. I apologize to the live broadcast for bringing those two guys here. That is the best defense I have had on behalf of the Luo men.
Luo family.
Yes, so to the Luo men, we apologize. Sisi Waluhya mnasemanga, unajua, lakini Waluhya unajua sisi si kitu ya kushtua.
Yeah, it's nature.
Si kitu ya kushtua kwa Waluhya, ni kitu ya kawaida.
Ni kawaida.
Ni kitu ya kawaida sana.
Iko.
I mean, angalia Oparanya. Oparanya. Oparanya.
Alikuwa anasema this is my friend.
This is my friend and I can add another one.
Yeah.
Angalia Raphael Wanjala, mbunge wa Budalangi. Sisi Waluhya, hata mimi naweza kuwa niko hivi, niko single, lakini naweza kuwa niko single for TV.
Hata pufuoli wa kuoni.
Lakini huku nyuma niko na nini? Niko na kikundi, I have my WhatsApp group.
Yes.
Na ikitana mikutano za kifamilia.
Yeah, family.
Lakini watu wa Mlima, watu wa Mlima hawezi jaribu hiyo upuzi. Nabia wewe, jaribu kuoa bibi wa pili. Jaribu utaona ndo nitakukata hiyo wanyonyi yako. Wakikuyu hawezi jaribu.
But lady wa Moshomba was fighting for that.
Wa Mshoba.
Alikuwa anasema wakuwe kama Waluhya.
Sisi hatufijagi, sisi ai.
It's
Nakwambia unajua wanasemanga kuku moja ikiwa tamu, si unaongezanga ingine.
Unaongeza ingine.
Lakini hii upande ingine hata Wakisii haisi kitu kutisha watu. Lakini huku kwingine, huku mlima wapi Ukambani,
It's there. It's one.
wewe umaisikia kwa Waluhya watu wamekwamiana.
Ah, we usikue hivyo.
Wewe umaisikia ati watu walipatana wapi?
Ah.
Hiyo vitu inafanyikanga wapi? Oh, Nyeri, oh, Murang'a, oh.
I was asked once
Sijui Machakos.
ati wewe ushaona Waluhya, wanawake Waluhya wamebeba matawi haki yetu.
Hakuna. Haki yao iko kila siku. Kila siku haki iko. Kila siku haki iko.
Lakini enda Nyeri.
Hey, Nyeri kidogo. Don't you understand about my get Ando wa Nyeri. Ando wa Chube.
Yes.
Oh my goodness. Now, finally, as I said, Donald Trump. Donald Trump ameingia na akakuwa sworn in as the 47th president, and this is him coming back after another one term.
One time, yes.
And kitu ya kwanza Donald Trump aliingia akasema sitaki upuzi.
Yes.
Mambo ya identify as a dog, I identify as a chair, I identify as a laptop, I identify as a SIM card, I identify as a power bank. That is stupidity.
Yes.
Amesema genders ni ngapi?
Mbili.
Mbili.
Yes.
Mwanaume, mwanamke.
Na mwanamke.
This is a true story.
Yes.
So before COVID, I'm in the US. Niko Los Angeles, huko kwenye kulichomeka. Nimaliza nimezunguka huko Beverly Hills, nimeona nyumba za ma celebrities, oh sijui nani anaishi hapa, nimeenjoy. Wacha nirudi kutafuta lunch. Nikasema hapana, wacha niingie kwa mall. Nifanye nini? Cha mimi na yeye. Nikasema lakini nasikia kususu. Wacha niingie ni susu. Wewe unajua nilipata mwanaume, mwanamke mmoja anajifanya mwanaume kwa wanaume.
Mwanamke.
Mpaka mimi nikatoka nikajishuku, maybe mimi ndio nimeingia.
Umeingia washroom ya madem.
Mimi ndio nimeingia washroom wrong. Lakini naona hapana, nikiangalia naona kuna signage imekaaje? Signage imekaa hivi.
Kuna vile, kuna vile.
Sioni yenye imekaa hivi. Yule ndiye aliambia club, maklabu wanafanya hizo signage za choo za kwa mfano ati women ati queen.
Wanaweka queen and queen and king. Ati king.
Ati king. Ama ati kuna ingine niliona ati queen, ati queen. Alafu ati king.
Ameturn.
So for me, I totally agree. And I think for America, which was way ahead in pushing this kind of agenda, I think it's good that America ndio imekuwa ya kwanza kuanza ku withdraw kwa hizo story.
Yes. Yes.
Na sio lazima ukiangalia Facebook imetoa hiyo upuzi.
Yes.
Una choose gender, either it's male or female. Instagram ni male or female.
Yes.
So hiyo kitu sijui binary, sijui pansexual, sijui unachagua, sijui identify as a cow.
Yeah, it was withdrawn.
Why would you identify as a cow? Why?
Ni kama unakosoa Mwenyezi Mungu, honestly.
Why? Hey, ati una identify as a cow. Mimi vile niko hivi, acha niwaambie. Mimi hata unipatie mimi nibadilishe kukuwa mwanaume. Mimi Dr.
Na hiyo authority niko nayo yote.
Ofweneke. Mimi ana si authority. Wewe unajua hey, mimi siwezi badilisha kuwa mwanaume. Ni tamu bwana.
Ah, inaweza.
Hii kitu tu inakubalika bana.
Yes.
Ah, bwana. Mimi siwezi. Unakumbuka Wakoli Bufoli alisema sasa mimi hata mkikupalisha mambo ya homosexuality, mimi Wakoli Bufoli hata vile ninakaa hivi, kuna mtu anaweza nitaka. We'll see you on the show. We'll be back with P-Unit, ladies.
Are you ready to elevate your business game?
As long as you're earning something, there's always that opportunity to save. And you start with where you are.
Kama wewe ni mfanyibiashara, huwezi kaa bure, unajipanga taratibu vile inavyofaa.
Join us each week as we dive into the stories of the world's most driven entrepreneurs.
When you pay attention to detail, You get luxury items.
The Grind, where business meets brilliance. Tune in every Monday at 7:30 p.m. because your business deserves the best.
Hey there, friends. Welcome to Kids on the Block, where fun and imagination come alive. We dive into magical world filled with exciting adventures and awesome friends.
What position were you in?
I was number 2.
What position were you?
Number 1.
He decided to cross the bridge by his house and look for food on the other side.
We're going to do half cup of chocolate chips, and the other one we're going to do half cup of the blueberries.
So, grab your imagination hats and get ready to explore with us. Join us every Saturday at 9 a.m. for new friends, amazing stories, and tons of laughter.
Join us as we explore the journeys of those who defy the odds and break barriers. We dive deep into the stories of triumph.
Sometimes when parenting a child with a special need or whatever disability, family life becomes a bit complicated and you may end up raising the child on your own.
Here, we inspire,
I have a farm which one we showcase with other dyslexic youths and autism how to farm.
motivate,
It's never easy, but what we do, the best thing is to work with another parent who has an elder child than yours.
and break through the barriers one story at a time. Push your boundaries beyond the limit. Saturdays at 8 p.m.
Sababu inabamba, inashika fungu la tisa, inatufikisha ukiachilia ma Bumba bum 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 bumba aya. Wacha niwaambie nyinyi Gen Z hamna ngoma. Nyinyi hizi ngoma zenyu zina hitting after one month zimeisha. Nyinyi mnajua hii ngoma ilihit lini nyinyi?
Mpaka wa leo inakula.
But when this song came out, I was little, I think I was in class 8. Yes. When Boomba Train came out, I was in class 8. Sasa ona nyinyi ati wewe ulikuwa?
Muulize hata
On at least huyu ni freedom fighter nawaambiaga. Huyu si rika yenu, this boy is old. Huyu kijana, in fact, huyu ukiangalia vizuri magoti yake si yake, walifix.
wani
Huyu aliyekewa ni boomer aliyekewa magoti ya Gen Z because anapenda tutoto. Sasa unajua gani anapenda tu ati kujikeep energize. Huyu si rika yetu. I know him. Huyu mzee tulikuwa na yeye tulikuwa tukipanga line.
Ya dodo.
Wapi pale kwa chief Kibera tukichukua ID. Tulikuwa na huyu.
Mlikuwa na
Ai, huyu si mtu wa sahi. Huyu baadhi kana mnamheshimu sana. Huyu sahi anaweza walaani. Ashafika umri wa kulaani. Don't joke with this guy.
Wajichunge tu.
Mjichunge sana. Unaona vile yuko hivi?
Yes.
Chungeni sana. Hey. Sasa akikukatia ujue anakutafuta kama bibi watatu huyu mzee.
Ay, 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 ay.
Hakuna wale alikwambia. Hakuna Mluya yako single. Hakuna Mluya anakuwa single. Ukiona Mluya yako peke yake Nairobi kuna bibi wapi?
Nyumbani.
Ushago. Mluya ni mtu anakudate for 2 years. Nairobi mnaishi Nairobi pamoja. Akisha kuoa officially ya kurashia. The following week wapi?
Ocha.
As we speak, Kuna wamama walioleka na Mluya mpaka sasa hii hajarudi Nairobi. Aliwacha ushago ati familiarize na mother in law.
Na akarudi Nairobi yeye.
Lazima ngoja niende Nairobi nikaangalie vitu alafu ninarudi. Hivyo Nairobi, hebu angalia kama kuna shule fulani hapa mtoto anaweza ingianga ndo asi waste time.
Anachukua hapo mwalimu kiboko.
Unasikia mtoto ashaingia, wacha amalize second term, hakuna cha rudi Nairobi. Ndakata bulano kwanja kukonfisa ngomchana. Nyinyi msicheze na sisi, msicheze na sisi. Unaona hata president mwenyewe akiwa huku kwingine, unajua anaongeanga na kiburi ya president. You know he's a man in power, powerful man.
Yes.
Lakini for the past 2-3 days amekuwa kwa Waluya huko. Unajua anajua Waluya ni mandume. Sasa anaongea na Waluya, unajua hata mimi sinanga mambo mingi na nyinyi, si ndio? Mimi nitawapanga hivi hivi, si ndio bwana? Nitawekea askari hapo bwana, nitawekea kila kitu bwana. Sisi Waluya, Mluya.
Focus.
Watu hawajuangi kwa nini sisi tunazaanga sana. Acha leo niwapatie siri.
Usiku hivyo.
Wacha niwaambie. Betri ya TV ilienda kuchajiwa wapi? Town.
Town.
Si ndio?
Itarudi jioni 7, 6.
Sasa itarudi jioni. Watoto walienda shuleni, wamekuja lunch time saa 6 wakakula.
So
Sasa na nishatoka shambani na bibi, kaeni huko.
wakarudi.
Hii ni mambo ya Waluya. Hii ni mambo ya Waluya. Toka hapa.
Wewe unakuanga Mluya.
Huyu ako na chembe chembe ya Luya kuja.
Toka kwa sini ne. Oh, Dr. Ofweneke.
Tokeni hapa. Dawalaani.
Ya mwisho, ya mwisho.
Tu. Tu. Sasa hizi Wajaluo. Sasa tushatoka shambani na bibi. Ni saa 6 tuwezi rudi kwa Na hakuna betri, hakuna stima.
Shamba. Na hakuna radio, watoto walienda shule.
Hakuna betri, hakuna radio, hakuna stima, simu imezima na hakuna watoto.
Watoto wako shule.
To be honest guys, a man has to do what a man has to Bas.
To do.
Muache kutukosea heshima. Waluya kama sisi ndio tumebeba kura hii nchi. Cheza na hivi. Ladies and gentlemen, it is such an honor and such a pleasure for me to invite three good friends of mine, individually and even as a crew. Guys who anytime I hear their songs, even when I'm not with them, like kwa sababu kuna mahali tunaendanga kesha pamoja. But hata kama tuko kwa hiyo kesha pamoja, ladies and gentlemen, I always feel so proud of these guys. 20 damn years in the industry, hit after hit after hit after hit. This generation might know the likes of Wakadinali, Ethics, and maybe Sauti Sol, Hat the Band, Watendawili. But for us, the crew that we knew when we were growing up was the one and only P-Unit.
Yes. P-Unit.
Ladies and gentlemen, be upstanding for the first time on Dr. Ofweneke Tonight. Welcome, guys, on the show.
Asante, man.
It is such an honor, such a pleasure.
Shukran.
I don't take this for granted. I know we are boys behind the scenes, but I take this as such a special moment.
Yeah.
20 years in the game.
Yeah, man.
P-Unit walikutana wapi?
P-Unit, I think, first of all, mi nimezaliwa Machakos, then tukahamia
Hii kizungu yote nakuwa nayo hapo kumbe ni ya Machakos.
I say, you know, it's one week.
Ulikula mdomo, ulikula mdomo.
It's one week in the UK, 1 week in the UK, ain't it? So when I was born in Athi River, I mean in Machakos, then I grew up in Athi River. Nikamit huyu jamaa akiwa standard 2, 3 hapo.
Ah?
Yeah, man.
I go back way back.
Hiyo 1974.
Ah, wacha ujue.
Hey, mazee nimesikia kumbe nyinyi ma influencers wa RBA.
Ilikuwa 1990. 90.
Ma influencers wa NSSF wako hapa na sisi.
Helpage Kenya.
Hadi help. So you guys have known each other for that long.
Yeah. So we grew up with Bona and then nikaenda MTC, Kenyatta. Mother Gabu alikuwa anafanya Kenyatta, nikamit Gabu tukicheza ball. Gabu alikuwa na mguu mbili za left. Ball hawezi mzee. Nikamsaidia tena kucheza ball.
Unajua ball, unajua ina depend ball gani, eh?
Ah, hey, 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 hey,
Aya ya.
Ah, yeah.
hey, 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 hey.
Ehe, bado watoto hawajalala.
Tuko prime time, jaribu kutulia.
No, as in football.
Yeah.
Rugby pia ni ball, eh?
So that's how we started doing music. Gabu alikuwa anafanya songs kitambo na Calif Records.
Kali.
Yes, I remember that time.
Kuna ile song yake, hit song yake inaitwa Paulina, Paulina, Paulina.
Paulina, Paulina. Who remembers Paulina?
Hebu cheza kwa maringo tukuone.
Guy.
Hii generation
Hawa wawili. Hawa wawili.
Oh, kwa 35.
hawajui. Yes.
This is your TA.
Wazae.
This one.
Tie.
This is your TA.
Tie.
Your time hakuwa na TA. Kulikuwa na kitu kama TA kweli? No, kidogo hapa tricks. Hapa kidogo tricks.
Safi.
So who came up with the brand name P-Unit?
So actually, Daktari, to be honest, we never came, nobody ever came up with the name P-Unit. So before P-Unit, tulikuwa tunaitwa Boneye, no, Boni, Gabu na Frasha.
Hivyo tu.
20 years ago, yenye tuna celebrate 8th February, eh?
On the 8th, yeah.
We did a song called Silazima. Okay? Silazima was the first song. Silazima to do.
Tunaweza na tuchill tu.
Tunaweza enda home na ilikuwa uongo. Anyway.
Hiyo time. Hiyo time.
Na iko na Netflix, eh?
Google Netflix, eh.
Tudu, si lazima tudu.
Tunaweza enda home na tudu. Piga tena hiyo kitu ni hatari.
Tudu.
Asante. So what happened is we released a song that became bigger than us.
All right.
So me and Fresh had these dreams since we were in class 5 to get out of the ghetto and make it in the music industry against all challenges and non-believers who unfortunately even include
All right.
You.
me
Wait.
Unajua tuko tunajiamini.
and family members.
Hatukuwa tunajiamini.
Hata kuna jiamini, hata watu wenu unasema mimi nataka kufanya ngoma, tunakwambia wewe acha ujinga, ngoma wewe soma.
Tulikuwa tunafanya tu ngoma unafanya. Soma. Na mimi nikawasikiza nikaenda kusoma.
Pia alafu wewe unajaribu kusema mimi sikuwasikiza.
Unajua Frasha anakuwa daktari.
In fact, mimi nilipewa pesa, unajua ukimaliza
Driving.
shule seko unaambiwa kwanza usiende ushikane na wakora, fanya kitu.
Computer packages, Excel, driving.
Nikaingia kwanza driving, eh? Nikapewa driving, nikapeleka Calif Record.
Kalipa Clemo.
Kalipa Clemo yote.
So do yako ya Paulina ilikuwa ya driving.
Mband.
Umse hajafanya driving school license alinunua.
Mad.
Ay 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 ay.
Nilikuwa nauliza mother, sasa ndio kudrive gari alafu na siwezi nunua.
Haizi piga manual, Ofweneke.
Na
Huyu kijana haizi piga manual.
Siwezi buy ndai.
Manual sasa. Manual ziko wapi wewe pia?
Ah, wewe pia manual now manual za.
Tumeshasonga. Tushasonga. Watu wanaenda juu, wewe unaongea juu ya manual. Ndege za gari ni ndege. Ati manual.
Aya, ishia hapo, ishia hapo, ishia hapo.
Kwenda na manual sasa.
Safi Frasha, piga hapa.
We mguu, we acha bana.
Frasha gota hapa.
Manual.
Manyo.
Nani alipata chorus ya Si Lazima?
Si lazima, si lazima. I started hiyo song nilikuwa nimerecord, mimi ndo nilirecord wa kwanza na Nonini, and then this guy Gabu akakuja akapata ngoma imejaa.
But hiyo ni recording. The idea of the song, let me remind you.
Yeah.
So big up Godfather, yani Nonini every time. Pigia ile kitu. Pigia Nonini ile kitu.
Big up to him in the US. Thank you so much for watching the show.
Yeah. So Godfather hiyo time alikuwa anapigwa sana na wazazi, sijui oh, unajua kutoka mtoto mzuri, ngoma zake zilikuwa zinapigwa sana kwa bafu. Basi sisi tulikuwa mafan wa hub.
Then when I gave you the beat, unachiki budako toa hii.
Toa hii kitu.
Ngoma za mashetani.
Za mashetani. But when
Ama shetani ni nyinyi, eh?
Sasa ndio mashetani.
So when the idea came and Nonini was like, mmesema si lazima. Actually ngoma yenyewe ilikuwa lazima, leo lazima to do. Kweli Frasha?
Hapana. Uongo. Wacha mchezo wewe.
I don't know. What was the original?
Song, listen, hiyo song, Boni kama ukumbuki what happened.
Nonini was not even supposed to be in the song. Nonini did the second verse in the song because alisikia nilikuwa tumerekodi hiyo si lazima to do.
Yeah.
Tukiwa kwa gari akasema, "No, no, no, hii song ni poa."
Yeah.
Akaweka verse yake ya pili. He recorded even before you.
Okay.
Then wewe ukakuja ukarecord nini ya tatu. Gabu vile alikuja alipata ngoma mimi sina sukari.
Yeah, si vita usipandishe sukari. Okay.
Kama loving, loving. Got no sugar.
Yeah.
So Gabu akakuja akafanya ile hook
Bridge.
bridge. And then venye tulifanya song ikakuwa big na hatuna jina. Tukiwa kwa interview msee akatuuliza, okay, so John Muchiri.
Si msee John Muchiri.
The bars on nation that
John Muchiri. Yes.
Maze the first amjui hiyo jamaa.
time.
Yeah, good.
Eh, but nyi mnajua
Yeah.
Ajui industry.
sijui Edgar Obare, sijui SPM Buzz. The number one blog huyo alikuwa akikuandika kwa gazeti.
Yeah, man.
Umepika.
Buzz.
Umefika?
We mambo yako imekuwa sawa.
Ah, wewe uko sawa.
Kwisha.
Mimi nakumbuka kuna siku tulikuwa neighbor na John Muchiri. Bro, ilibidi nimfungulie gate kila siku kama amechapa tei.
Yeah.
Ndio anifiche kwa gazeti.
Look at where you are now.
Bro, akikuandika
So huh?
John.
alafu uweke kwa pinye pale the beat.
No, umeomoka.
We are getting there. We're getting there. We're getting there.
So actually John Muchiri, the
So the name.
Yeah.
name came about. So we did an interview. So and he was there outside Frasha's digs.
Nyumba.
Akauliza digs, Digolo.
Ni how?
So hiyo nimeanza kuomoka.
So
Tumetoka Athi River sasa tushakuja tumekuja Nairobi, tunaishi Nairobi, tumeanza kusta, tunasumbua.
maze tumeingia tao, tuko na mahao, tuko na madigs.
Iko na picha Bob Marley kwa ukuta.
Mimi nimetoka Kangemi niko na digs kile.
Hey.
I'm like, jajana bless.
Maze.
Bro.
Na ni ngoma tu.
Asikuenda shule.
So nilienda shule wewe mimi.
Alipitia.
Si unasema mlikula school fees.
Alipitia kupita.
Na huyu ndo alikula school ndani ya driving.
Driving. Yeah, driving kwanza of all things.
Sasa nani hakuenda shule?
Gabu anaenda driving na ana ndoto hata kununua gari.
Aje.
Ni kuamini, imani.
Kujiaminia. So at that point John Muchiri amemaliza interview akauliza, okay, na nyinyi mnaitwa? So kwa interview tulikuwa na Nonini. So Nonini alikuwa ameset up Pro Habo Unit as a company.
Yeah.
So akamwambia, hawa ni Pro Habo Unit.
Unit.
Yeah.
And then when John went and wrote the article, the words were too many. You know the limit you get as a, like on your wordings.
Yes, whereas when you write in 2000.
Eh? And he was like, let me shorten this to P-Unit.
Pini.
And that's the first article that came out about us. But I was against the name. I was like, hapana.
Kwa nini ulikuwa unataka kuitwa nini?
Mimi sitaki kuitwa watu ati G unit, nikaa tunajifananisha. Hiyo time G unit ilikuwa imepick kina 50.
Na Olivia na 50 Cent and all them.
Sasa na bado uliitwa hivyo.
Si ndio? But ndio sababu tuko hapa.
Bado uliitwa tu hivyo bro. So you are saying, so mligundua jina yenu.
Wewe unajua votes zilikuwa mbili za P-Unit, eh?
I don't wanna.
So
Hiyo ni ya kibaba.
Punet. Ndio sababu si P-Unit ni Punet.
Ni punit.
Ni Ponet.
Punet.
So you guys knew about
Yeah, man.
Piga piga.
sawa basi. Sema that ongea hivi the whole time. So you are saying mlijua.
Utashinda hiyo.
natoa.
So fast forward into it, fast forward into it. Then after Si Lazima to Do, which became such a big song, and I did this part of the story I didn't know, that you guys actually came to know about your name for the crew in the paper. That's interesting.
Yeah.
Then now you came in, you guy later on with Kolo. Then manze you guys mkachapa you guy, then there's a chile that you guys discovered.
Au sikai sema hivyo. Sisi hatu discover yule watu wana discover watu ni akina nani?
Nyinyi ndio mlibring Vera Sidika. Si kama I don't know, see
Hatukumdiscover.
Vera.
Sidika.
Tulikuwa tunamjua, hatukuwa tunamdiscover.
Let me tell you something you don't know, people don't know about Vera Sidika.
Nyinyi ndio mlimdiscover.
Yes.
You know me discover Vera Sidika.
Sisi tulikuwa tunamjua.
Yeah.
Si Vera Sidika alikuwa crew yetu.
Umerudia sana ulikuwa unamjua ume.
By the time tunafanya kare,
Yeah, man.
Vera alikuwa kwa crew.
Alikuwa best yetu.
Tukifanya mangoma bado ye ni fan before wewe Ofweneke.
Yeah, man.
Unaona show imeandikwa Doctor, unaona show ni ya nani?
But alikuwa kienyeji top.
Alikuwa kienyeji sahi.
Roma. Mad. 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 Unajua mad.
Alikuwa Mluya ameiva.
You know, it's a safe space. Ni safe space.
Hauta tuseti.
Bro, cameras off. Cameras off. Vera alikuwa kienyeji.
Mad.
Proper, safi.
Lakini nyinyi pia mlikuwa vienyeji.
Of course.
Ay, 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 ay.
Of course.
Of course.
Crew moja.
Hakuna mtu hapa aliwahi try kukatia Vera hiyo time.
Crew moja.
Tulikuwa wote mavienyeji tunajaribu ku make it in life.
No.
Live, yeah, man.
Ati hakuna nini?
Lakini Vera
Hakuna mtu alikatia Vera.
Alikuwa best yetu Vera, na alikuwa kampo, alikuwa USIU, ametoka ushago, ame make it.
Alikuwa best yetu.
Ameingia kampo USIU. So sasa ako kwa space za tao, anatupata West.
Alikuwa best yetu, man.
Alikuwa best yetu Meru. Hata siku ya you guy hakuwa kuwekwa video.
Na hiyo
Nile Vera.
Wewe ndio umebeba kushinda kila mtu.
Check.
Aya.
Akiwa kienyeji.
Sai.
Wewe niambie.
Umejitoa kwa ngori.
Eh, bana.
No, but we appreciate her kabisa.
Sana.
And then the thing na appreciate ni after hiyo opportunity alipick na A lot of wasee tumefanya nao wako kwa mavideo zetu bado ni vienyeji mpaka sasa hivi.
Ni mtu wetu. Alichukua kaifanya kazi. Aling'ara nayo.
Hawakutumia akili na you know
Mbona unataka?
The future was behind.
The future was behind.
Ni vizuri kutumia asset yenye uko nayo, unakaa wewe kichwa kubwa.
Aya, ya.
Aya, sasa tufukuzwe kwa interview. Huwezi weka mdomo yako. Mdomo yako. Tufukuzwe kwa interview ya watu.
Ndio ujinga yako.
Pole pole daga, pole pole pole.
Hauna show.
Apologize.
Unaitwa kwa mtu kwa show yake.
Naomba msamaha. Actually, daktari, tuko na show 8 February.
Sawa. I mean, sijui bado umesahau, bado mimi ni manager.
Tutafika huko.
So karatasi yenyu iko kwa meza yangu.
Pole, naomba msamaha, naomba msamaha. Naomba msamaha.
Ni sawa, ni sawa, ni sawa.
Tuendelee na interview.
But acha Ofweneke.
Naona utumii asset.
Ofweneke, acha nikurudishe mahali.
Akili. Akili.
Nikifanyaga ngoma Calif, nilikuwaga natumwa chipo hapo nje. Na sasa naenda tu kuingia hivi kupiga verse yangu. Natumwa chipo na kina nini jua kali, naomba manze nipeni collab manze. Naomba na kimbizwa natembea kutoka Kenyatta mpaka Calif.
We.
Nikifika jioni narudi sijafanya ngoma.
No, ni kweli.
No nini anaingia anaingia anaingia, naambia ni aje si collab, anaambia tulia mtu wangu.
Eta chipo tena.
Kimbia chipo. Bado unajua siku give up. Nilikuwa nafanya hizo vitu. Nikafanya ngoma yangu Calif ikakaa 1 year.
Paulina.
Madhangu ananiambia, nilikwambia ufanye driver.
Ukipichipo, chipo tu.
Ukuwe driver.
1 year.
Nikamwambia mama usikuwe na wasiwasi.
Katajipa.
Atajipa manzi. Nikafanya ngoma, nikapata show moja siku nyingine Mombasa. Nikaambia, nikaenda nikakopa do hapo kwa mtaa, nikabuy zile zilikuwa zinaitwa Masimbaland, zilikuwa nikaa timba ya blue na nini ya white.
Kulikuwa na Timberland na Simba.
Nikaingia Mombasa manzi, nikijua leo I'm worth ka 25,000 back in the day. Manzi nikiingia nikapiga show, nikaitwa na ule msee alikuwa manager wetu, akanishika hivi akanipea mado mob. Unajua zamani watu walikuwa wanalipa soso ama 250.
To entry fee.
Nikapewa mob. Nikaenda nikajisunda kwa choo, nikajua hapa. Kumbuka nimekopa 5,000 Nairobi.
Uende show.
Nikapewa 1500. Na hiyo ndio bado najilipia basi kurudi.
Akamba. Hapo
Hey bro.
Sisi tulikuwa tunaenda gana. Bro, unajua wasanii wa sasa sisi tulikuwa tunaenda show na Kamba. Na tunaenda TZ.
Dar es Salaam, Dodo, Da.
Sawa. Huko kwanza haga yani umededi. Sawa?
Unarushwa rushwa hivi pale pale nyuma backseat
Umeganda.
Kasema tushasema ni yake imege.
baba.
Bro, ukifika huko umeganda.
Kwanza kwa zile za nje ya basi. Long ass drive. Long ass. Let me ask.
Yeah.
Whenever mlikuwa mmechapa line up na unajua mna perform kama probably Chaguo la Teeniez or something, ni crew gani ama artist gani mlikuwa mnajua mazee huyu akiingia before sisi ataharibu show?
Jua Kali.
Jua Kali. What?
Paulo.
Akikupandia hivi.
Paul Nunda.
What?
Paul Nunda.
Paul Nunda akianza tu na intro, ujua alifunga ile climax ngoma yako.
Wewe umeenda. Wewe
Kwisha.
Watu
kuisha.
Ilikuwa yeye na nani? Na Nameless.
Nameless.
Nameless alikuwa anasema tum tum
Ding, ding, ding,
tum.
tum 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 tum.
ding, ding, ding.
Kwisha wewe.
Si lazima.
Au unasikia crowd ina haya.
Si lazima ndio. Ding, ding. Hao wazee wawili. Hatari.
Na madem, hakuna madem, hiyo time madem alikuwa na t-shirt, ratatati, Lady S.
Nyambura, Avril,
Nyambura, Avril.
Amani.
Amani.
Oh, why not?
Amani alitakiwa.
But then, and it's true, I think ilikuwa every Sato, ile beat ya Sato ya before lunch. Watu Amani na sisi kila mtu kwa nyumba mzima.
Weka dance, weka dance.
Nyinyi sasa mko hivi. Yeah. For us that was it. Then and everybody has always had a story to narrate about Pinye in the industry.
Yeah, man, yeah.
Nyi mle encounter the wrath of DJ Pinye.
Mad.
Baya.
We.
Tulimpelekea ngoma ile Mobimba akasema tumekopi Daddy
Mobimba.
Ya nali shows.
Owen.
Anatuuliza mbona mnafanya ngoma za Daddy Owen?
Na akatupa hiyo tape.
But alitusaidia though, unajua
No, alicheza zenye alikuwa na feel alikuwa anacheza.
alikuwa na push culture and hiyo kupush culture kuna watu wengine walichukulia vibaya, si tulichukulia positive. Imetusaidia.
Quality control of music.
Ako na life yake, si tuko na life zetu.
Alitupa hiyo nini mbele yenu? Hiyo CD.
Haikuwa icheza. Sasa iko wapi?
Haijarilishi mahali ali wewe acha story mob,
Kama haikuwa icheza iko.
Hata kama alimeza.
alirusha wapi wewe? Acha na mambo ilirushwa. Tuongee mahali tuko saa hizi bana. Mambo ya kurushwa.
Anasema unataka ku apply wisdom, unataka ku apply wisdom.
Ah, lakini kuna story ingine Malindi eh. Unajua tulikuwa vijana wa Nonini.
Bazo unakaa vibaya.
Alikuwa anatulipa,
Kitambi iko hapa, unajua tu kwa vijana wano nini?
sit up. Sit up. Alikuwa anatulipa ka 5000 eh, kila mtu. Akaanguka kwa stage tukamcheka.
Stardust Malindi.
Nani?
Nonini? Akaanguka tukasikia wuu, wuu, wuu.
Kamcheka
Tukacheka kwa mic hapo. Unajua sisi ni wagenge hatujali eh.
Mimi sikuwa.
Ah, tulikatwa.
ai.
Tulikatwa tao tao kila mtu eh.
Mimi sichekagi mabeste wangu wakidunda.
Sasa usicheka Godfather eh.
Mabeste zangu wakidunda mimi sichekagi.
Nonini alidunda mkakata.
Mad.
Siwezi dunda, mimi siwezi piga, siwezi cheka, siwezi.
Awe pia unajifanya mzuri na
Ah.
Mimi ni mpoa.
My God.
Ana apply wisdom.
Ah. Ladies and gentlemen, it's of course on the 8th of February, of course, starting from 3 in the afternoon, live at the Mass. Mass House is going to be bringing a P-Unit 20 years.
Punet.
P-Unit of legendary music. I, myself, Dr. Ofweneke, I'm going to be there so bad, so hard. You better be there, of course. So check on social media platforms. The tickets are going to start being sold. The posters are out. Among the three of you, wakati mmeingia studio, who is the most... Kwanza nani alikuwa anaingianga studio late?
Mimi.
Shida ni nini?
Late. Unajua mimi ni mkali.
Shida ni nini?
Sasa hapa si lazima niwape time. Lazima niwape time. Lazima niwape time waandike, wa record. Mimi ni one touch, right? Nikiingia ni
Ati right?
Right?
All right.
Ene.
Ah, majamaa waandike nini uliku ni ku na unapea bonga
Ene. Wacha tu test.
Unaruka
Wacha.
naruka ma.
fence.
Fanya hivi, wacha tu test kama kuandika ni rahisi.
Ma.
Na nisikie na crowd. Boneye jemedare,
Kare.
Mimi ndio nilikuandikia.
mistari jenerare, jenerali tangu kale, kikundi serikali, serikali tangu kale, haijalishi kare gani, kazi
Kare. Serikali. Kare. Kare.
Are.
zote kare kare, na katika ile hali.
Endelea.
Mstari enda landika.
Ah.
Hapana, ana nguvu.
Nilimsaidia. Sasa anaweza imba.
Weakling. Sasa hapa hii mistari.
Tupatane tarehe 8. Tupatane tarehe
Nani ndo diva? Who is the diva of the group?
Ai Gabu.
Huyu mpaka ameenda makeup, sawa?
Huyu mpaka sasa ametoka makeup, alikuwa ametoboa masikio.
Saa hizi hadi tumekuja hapa anaka makeup. Ati ameenda makeup.
Ametoboa masikio.
Unataka kunichomea?
Oh, hizo.
Watu wangu wana watch.
Oh, hizo hizo.
Oh, like you are toboed masikio.
Lakini unajua budao nimepia. Yeah.
No, I had, yeah. It was cool back then. I was nilitoboa masikio na compass kwa daro.
So Boni anyway. Boni. Ngoja.
Zote mbili.
Boni sasa wacha nikupatie Boni eh. Ah, Boni.
Za gudu.
Boni alikuwa na machozi ingine, mademu alikuwa anamuona wanakufa.
Bado ziko, kwani uling'oa?
Wanamuona nasikia tu mdemu anangua. Tu sahi hazina nguvu.
Toa shade. Wela.
Kufa. Sahi hazina nguvu. Sahi hatutishi. Alikuwa anabonga na mdemu tu nini nini, tumeingia state anaongea na mdemu, unasikia wow, wow. Wizi.
Hiyo huo ni nini?
Wizi.
Hii ni nini wewe Gabu hii?
Nini nini? Sijui.
Ah, acha hii ni nini?
Wizi. Wizi. Macho hazifanyi kazi.
No, ni sawa.
So hiyo ndio ilikuwa weakness ya madem yake, ilikuwa macho. Ya Frasha ilikuwa gani?
Kofia.
Mimi hawakuwa wananiona.
Hakuwa anamuona.
No, Fresh, wacha nikwambie.
Unajua mimi watu waniona.
But unajua mpaka wa leo sasa ndio tumekuwa maboys, ndio at least
Unajua vile
Unaniona ona.
tukiwa kesha ni mtu na
anakaa.
Unajua hawa?
kusneak in, mse ni
Unaona hawa?
Unani?
human.
Unani?
Hata hawa.
Ukitaka Frasha atoe kofia, sema tuombe. Sema tu tuombe.
Alafu anaongozaga. Anapenda kuongoza maombi. Anapenda kuongoza maombi. Frasha tuombe.
Usema tu let's pray.
Tuombe.
Ah, anaitwaga tu hivi.
Ombea shit.
Mpaka sisi wenyewe tunashindwa. Huyo ni Frasha ni.
Every time.
Before to the break, na Gabu ilikuwa gani? Yako ilikuwa kofia, mademu alipenda kofia.
Mimi ni young mpaka sasa hivi.
Mtu hana adabu.
Mimi ni young.
Hana adabu.
Young and naive.
Unajua vile unakuwa na best yako, unajua huyu ni wa kuchoma.
Mimi nikakwambia huyu mtoi, nikakwambia huyu mtoi zile vitu amenicost.
Ndio huyo mimi.
Si do time.
That's why mimi ndio myang hapa.
Wewe si myang, uko 44.
Nini
Ah, sijafika.
Ladies and gentlemen, this is Dr. Ofweneke Tonight, hosting the one and only P-Unit. On the 8th of February, we're going to be live at the Mass House. It's going to be crazy. P-Unit 20 years. We'll be back on a short break knowing how do we buy the tickets. Of course, one or two more questions left. All right? Live on Dr. Ofweneke Tonight. DJ, nipatie moja hapo ya P-Unit.
Are you ready to elevate your business game?
As long as you're earning something, there's always that opportunity to save. And you start with where you are.
Kama wewe ni mfanyabiashara, huwezi kaa bure, unajipanga taratibu vile inavyofaa.
Join us each week as we dive into the stories of the world's most driven entrepreneurs.
When you pay attention to detail, you get luxury items.
The Grind, where business meets brilliance. Tune in every Monday at 7:30 p.m. because your business deserves the best.
Hey there, friends. Welcome to Kids on the Block, where fun and imagination come alive. We dive into magical world filled with exciting adventures and awesome friends.
What position were you in?
I was number 2.
What position were you?
Number 1.
He decided to cross the bridge by his house and look for food on the other side.
We're going to do half cup of chocolate chips, and the other one we're going to do half cup of the blueberries.
So, grab your imagination hats and get ready to explore with us. Join us every Saturday at 9 a.m. for new friends, amazing stories, and tons of laughter.
Join us as we explore the journeys of those who defy the odds and break barriers. We dive deep into the stories of triumph.
Sometimes when parenting a child with a special need or whatever disability, family life becomes a bit complicated and you may end up raising the child on your own.
Here, we inspire.
I have a farm which one we showcase with other dyslexic youths and autism, how to farm.
Motivate.
It's never easy, but what we do, the best thing is to work with another parent who has an elder child than yours.
And break through the barriers one story at a time. Push your boundaries beyond the limit. Saturdays at 8 p.m.
Jiunge nasi tunapoangazia safari za viongozi bora. Kutoka kwa ushindi mkubwa hadi masomo magumu.
Wakati wetu kwamba wasichana si wa kusoma, ni wa kuolewa, ng'ombe ipatikane, wazazi wakuwe watajiri.
Tunashughulikia yote.
I wish I were a better investor.
My parents taught me how to look for things for myself.
Tazama Mfahamu Kiongozi, ambapo kila kipindi kimejaa maarifa, mikakati na hadithi za kukuza azma yako.
For me to succeed, I have to fight.
Kila Alhamisi saa 1:30.
You ready to elevate your business game?
As long as you're earning something, there's always that opportunity to save. And you start with where you are.
Kama wewe ni mfanyibiashara, huwezi kaa bure, unajipanga taratibu vile inavyofaa.
Join us each week as we dive into the stories of the world's most driven entrepreneurs.
When you pay attention to detail, you get luxury items.
The Grind, where business meets brilliance. Tune in every Monday at 7:30 p.m. because your business deserves the best.
Hey there, friends. Welcome to Kids on the Block, where
Welcome to Kenya's number one comedy talk show. This is Dr. Ofweneke. My name is the Eagle himself, the Duke of Kakamega. Dr. Ofweneke has been along, hanging next to the legend himself, of course, on the 8th of February, it's going down. Now, Gen Z, you better stay aside because we're going to be showing you how showbiz is done. This is how performance is done. This is how us millennials used to party back in the days. And this, not war, these are still our kings in the game. And if you want to see how that is going to be done, on the 8th of February, live at the Mass House from 3 in the afternoon, get your tickets because see millennials tushabuy. Na hiyo siku msitusukume. That's why millennials tunabuy VVIP. Msikuje, oh, mtusukume, oh, mwanze angukana. Please, and we are banning, oh my God. Millennials, we are banning any angukanayo style. Sijui ati sijui, ati hapo chini, hapo chini. Ah, ati you guys, hiyo siku ni kangaroo, ni Chinese, ni kuku dance.
Kuku dance.
Those are the things operating and above. Yes. And guess some of the guys are going to be on the list. The Rap Excellency himself. My fans ninawapenda. Praise is going to be in the house. My guy, near guy, okay, that boy. Whoa. Nani mwingine atakuwa pale? Who else is going to be there apart from Praise?
Nameless.
Nameless. Ah.
Jua Kali.
Meja Okonkwo.
Sasa Okongo
Big P.
Ni industry.
wakati Gabo anaendea chipo, Okongo alikuwa anaendea nini hiyo time?
Okongo hakuwa hapo.
Hakuwa anarudisha chipo.
Hakuwa hapo. Okongo alikuwa ghetto Nyeri.
Alikuwa
Alikuwa Nyeri.
Mnaisema na mafinyo.
Ah, ni ukweli.
He guy was not in Nairobi, he was over there.
Yeah.
But tulianza na Okonko almost the same time.
Yeah, I remember that time.
I mean, yeah. Big up to Okonko, by the way.
If we fast forward to how the industry looks like right now, and truth be told, you guys are fathers. I mean, literally, now Nonini goes to the level of a grandfather, and you guys become the godfathers, literally. Ukiangalia industry
Wewe utakuwaje na grandfather? Wewe ni mzee kumshinda. Wewe wacha bana.
Unaguza bona.
Mimi ni mzee kushinda Nonini.
You're older than Nonini.
Yeah, man.
No, we are, yeah.
Yeah, man.
The two of you, not me.
Both of us. Yeah.
Oh, uko 44. Uko 44. Wewe si kijana.
So kama mimi niko 44, nyinyi mko
Manze, ethics.
45.
No. Listen, listen, listen.
Miracle Baby na story mob.
Listen, the respect Nonini has from us or from myself is that he was able to push the fabric in the industry before I did. And he guided and held our hands. So he's a junior senior.
Yeah, man.
I get you on that. I get you on that.
Yeah, man.
Godfather, and big up.
Yeah, man.
There's some, and I hope the younger generation in terms of the artists that watch, and even Gen Z in general. You see, there's what worked back in the days in our industry, over and above. And it was recognizing that the ones who came before you bear some certain level of wisdom and anointing and mantle that for you to acquire it, you must learn to humble under. And this, for me, this is a lesson. They are older than Nonini, but they submitted under the anointing and the influence and the grace.
Ah, that word. That word is the submission.
Right?
No, I'm saying in this.
Not a good word. It's not a good according, not now.
Not now. Si kwa ile Kenya tuko sahi.
Take in a sound PD.
Ukisema submission inakaa substitute. Yeah.
I don't know. No, nini it. All right.
My friend.
No, but you guys respected.
No, the art. The art. He was there, he was doing it.
Yeah, man. It was.
Si mi nilikuwa fan wa Nonini, najua words zake, ngoma zote back to back. By the time I was meeting Nonini, ilifika to a point nilikuwa dancer wake.
Ukiwa dancer wake, mbona unaruka hivi dancer eh?
Ulikuwa dancer wa Nonini?
Nilikuwa hata huyu mshenzi.
Mimi nilikuwa
Alafu
Alikuwa
ile ilikuwa nini? Ngori. Alafu cheki, and then because I knew his songs back to back, then he used to bring me along as backup artist on stage.
Nice.
That is before we did Silazima. So it's actually organic how we met Nonini. It's very organic. It's opportunity isipate kama uko ready. Opportunity tupata tukiwa ready. Mi na uboyo.
Tulikuwa tushaiota mbele, tushaiona.
Yeah.
Mungu atengine anacheza ball mkawasaidia.
Mimi unajua hata nikiwa mtoi nilikuwa naona ganda kwa mdosi. Sikuwa naona hii hapa.
Si hautawezi kufia hapa ghetto.
Haiwezekani.
Actual motivation.
Watu nani, yani hiyo poverty ndio inanimotivate. Nataka kutoka ghetto.
Yeah. Yeah.
Hiyo tu ndio imetusukuma mpaka wa leo, man.
I like. Generation aside, the kind of, do you guys listen to Arbantone?
I do.
Of course, man. Of
Hey, bro.
Which is your favorite?
course. Sina favorite. Naisikiza kama Kenyan music. It's not ati na like huyo ama huyo. It's just a new genre. If you look at all the music that has come, kuna origin yake ni genge. All Kenyan music, ikue gengeton, arbantone, whatever, whatever music. So I like seeing whatever we started in a move to the next generation. So siwezi sema sitaki kusikiza arbantone. No, it's genge that ina evolve.
They gave birth to.
Yeah, man.
So you're literally watching what you gave birth to grow in front of your eyes.
Yeah, man.
And Daktari, that's why we are actually heavily involved in mentorship and investing back in an art and an industry that we believe in so much. Ndio sababu kuna decimators. So unaweza kama nasikia Gengeton, I'm like, we are mentoring the next generation. And as Frasha has said, hakuna satisfaction ukam kama hiyo.
Nice.
Mi siwezi, inakuwaga ngumu kudifferentiate ati yo Paroti, Vunulu, na best yake Tipsy G, ati yo huyu ni Arbantone, huyu ni Gengeton.
Huyu ni nani?
No, ama Ethic nani, Reckless jui na ama ule wa Sailors nani.
Yeah.
Like inakuwa ni ngumu juu wote blueprint ni P-Unit.
Genge.
Ah, nice.
You guy ndio Gengeton, ndio Arbantone. We sampled Chakademas and Pliers.
Yes.
Wadaglis wametusample sasa, so it's, you know.
I like.
Yeah, man.
I think for me, this is more reason why I will be there at the concert, because for me it's the whole nostalgia of knowing that I was part of the fan base at that time when all these things were happening and of course unveiling in our eyes and us enjoying the growth of music in the industry.
Yeah.
Who is your favorite artist now, Frasha? Now?
Favorite artist apart from me?
Yeah. Okay. Fine. You just had to pull a Snoop Dogg on us. You want to thank you.
Bro. No, I thank me.
Yeah. All right. None you're like, now this is the future.
The future Kenyan music, na like kijana anaitwa Really Con. Really, yeah.
Really con.
Anafanya a lot of drill.
All right.
Yeah, nilikuwa namsikiza, man. I think kuna new music that is coming out that maybe si hatu understand, but this kids wako na nini yao na go through. Unajua si tukifanya P-Unit kuna watu walikuwa wanasema, ah, vijana za wanafanya. Una get?
So it's the same thing that is happening right now.
It's the same thing. They have something going on, and if you don't look at it intelligently, hautaiona. Utaona tu hawa watu hii wanadu. Ah, wako na kitu yao. They have something that is going on.
There's something they're working on it.
Yeah. And so ndio napenda Gaboni vile anatry kutap in, mi na tap in na younger generation, Gabu pia, the artist, and tutry kuguide tu. Si ati naweza mwambia afanye hivi, but ni poa tu kuguide, ni aje mi nilifanya hivi kawak, usifanye, kuna vitu zingine pia hufai kufanya.
Nice one.
Yeah.
Bon.
And the biggest lesson that I've learned in music is you have, if nyinyi wanabiashara, you have to make it a business. P-Unit is P-Unit Kenya Limited. Unaona?
It's a business.
Ni biz, unaona, ni
It's a limit.
It's an entity.
Ndio tunafanya music lakini ni kampuni, unaona?
Kampuni inawalipa.
Tunalipwa, unaweza chukua loan na kampuni yako, unaweza jisaidia na kampuni yako.
And it's also a company, it not only does music, eh?
Music.
It does a lot of things, eh? Sijui kwa nini wasanii wanakuwa na mentality ya ni mziki tu. Ukiona huko State Rick Ross amefungua chicken wing shop, anauza kuku. It's business. Use your product, your brand as your name.
Ross ni kama Mluya, eh?
Use your brand as a name to make business.
Ni Mluya.
Kuna swali mimi sijajibu umeuliza.
Eh?
Niko nakuja hivyo.
Okay.
We're going to pick up the entrepreneurship part of it as we finish.
Yeah, that's true, Gabo.
Who are you? Yana sikiza Relic, unasikiza nani sai? Who's your, to you, nani ndo idea this guy is going somewhere?
Brian Adra, Concordi, Decimators. Go listen to the Birds and Bees album. We just released it in December last year. So Decimators is myself, Eric Musyoka, Brian Adra, and Concordi. That's something I've invested in the last 7 years, myself and Eric.
Those are the
So Brian Adra, umeuliza favorite artist?
Yes.
Apart from Frasha na P-Unit.
Yes.
Brian Adra, Concordi, Decimators.
Beautiful.
And BN is doing a great job for the industry.
An amazing one. Let's big up to BN, ladies. Yeah. Gabu.
For me, I think Tipsy G.
Tipsy G.
Yeah. We also have Christoph, we have Lexil, Steph Capella. Actually, my new song is coming out on Friday, featuring Lexil, Steph Capella. It's naitwa Mbona. So we're still in the industry.
Nice one. So you guys are not stopping anytime soon.
Mimi sina ngoma mpya, eh?
Ah, we, tunajua zile tunafanya.
Nimeacha kuuza. Sikizeni tu hizo ngoma zangu za kitambo, ukisikia kufanya ngoma mpya remix. Mimi mambo ya muziki.
No, kwa nini kwa album za Decimators Frasha ako featured? Kuna yeah.
He's featured inside.
You can feature me, but
Yeah, kani unaweza ni feature?
But over and above Relic and of course the Decimators and of course Tipsy G and the few others that you've mentioned.
I am the content.
Wakina Christoph as well.
I'm always pushing for Steve a Simple Boy. You guys didn't mention. You guys are haters. My haters.
No, we are not haters. You know who he reminds me of? He reminds me of Diamond. When we used to go to Tanzania, we were big artists, eh? Tuna Tanzania, Diamond anatukimbiza mbio mpaka kwa airport to do a collabo.
Diamond aliwakimbiza mbio.
Of course.
Lips hazikuwa zina nini?
Hiyo ni Boneye alisema hivyo. Mimi sikuangalia lips, bro. Mimi nilikuwa naangalia biashara. We were doing MTV Africa, so we were going around Africa kufanya nini. So when we went Tanzania, Diamond wanted to do a collab with us. But time yetu haikuweza. So there was no beef.
No, but we took him to Rick Ross.
I know, I know.
Mlipeleka Diamond kwa Rick Ross?
Yes.
Haikuweza, eh.
Ni kwa sababu yetu, ni kwa sababu yetu Mondi alipanda ndege na MTV tukifanya Road to Mamas.
P-Unit took Diamond to Rick Ross.
Akaenda Lagos. Uzuri wake wakiwa na Salam pale wako rada. Si tupiga sherehe au naangalia biz.
Hiyo ni story tutamaliza kwa lessons za 30 on my YouTube channel.
Going back to simple, simple, stupid.
Naambiwa time wewe.
Wacha tuongee juu ya Simple Boy.
Naambiwa time.
Time ni ya nini?
Alafu wacha niwaambie.
Time ya nini?
Niseme.
Wewe.
Mimi sijakutoka.
Wacha tuongee juu.
Kutoka
Wacha tuongee juu ya Simple Boy. Simple Boy akitengeza pesa, bro, atasumbua hawa madem hapa, eh.
Lazima mfanye collab na Simple na wa challenge leo P-Unit.
Wajaluo, Simple Boy ni wenu.